Si kitu ambacho kinahitaji nikaweze kuiweza kufafanua zaidi ya hapo, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wa kuelewa kwamba hili ni swali linauliza hapa na linataka na kuna mahali ambapo Mungu huwa anakuona, na yawezekana kwa kipindi hiki Mungu yawezekana na kutafuta lakini hakuoni. Unajua kuna kitu ambacho nimegundua ni kwamba mara nyingi watu hufikiria mahali wako Mungu anawaona kila wakati, lakini mara nyingi Mungu hutuona katika sehemu mbalimbali, na anakuona ukiwa ile sehemu uliopo na mambo ambayo unastahili kuyafanya au mambo unayoyafanya. Kwa hivyo leo ninapouliza uko wapi au niko wapi, ningependa nikimaliza ujumbe huu ambao leo itakuwa tu ni kure foundation, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna topics nyingi ambazo ningependa tuweze kuziangalia, na kwa neema za Bwana itawezekana. Amen. Nasema tena, Bwana asifiwe. Tukitafuta nani? Ngai wa iguru. Ni nani tunayetafuta? Leo ninyi si watu wazuri, simuongee. Hasa sehemu hii. Anania, siweke sauti at least nisikie sehemu hii iko. Tunatafuta nani leo? Acha nisiwaulize tena. At least tunatafuta mtu, na yawezekana ni wewe tunayetafuta. Na ningeomba hivi, katika mfululizo wa series hizi ambazo nitakuwa nikihubiri au nikifundisha, ningeomba tunapomalizia uwe umejipata uko wapi, na at least uweze, kama kuna sehemu unatakiwa ubadilike, ubadilike katika sehemu yako ambapo utajipata wewe. Kwa sababu tunapouliza uko wapi, ningependa usikie sauti ya Mungu. Usisikie sauti ya mchungaji akiuliza. Naomba usikie sauti ya Mungu akiuliza uko wapi. Biblia inatuonyesha kwamba huyu baba wetu wa kwanza Adamu, Mungu alipomtengeneza kwa njia nzuri sana, lakini mnaelewa kile ambacho kilitendeka katika uumbaji wa mtu wa kwanza, mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu na mke wake, vile Mungu alivyowaumba. Na Mungu alitenda, ingawaje mwanadamu alimuumba kwa njia ya matope, kile ambacho kilifanya mwanadamu awe hai ni ile pumzi iliyotoka kwa Mungu. Hiyo ndio ilifanya mwanadamu akawa hai, akaweza kutembea na kufanya kile ambacho mwanadamu anaweza kufanya. Kwa hivyo mwanadamu ana kitu cha dhamana sana katika maisha yake. Sema amen. Amen. Leo mwanadamu ana kitu cha dhamana sana ambacho ako nacho na Mungu alikiweka kwa yule mwanadamu kwa kusudi. So alipomuumba na akampa hiyo pumzi, alimpatia pia kazi ya kufanya. Akamwambia aitamalaki ile shamba ambalo liko pale Edeni mahali alimweka, azae, atamalaki, ashinde. Mungu alimpatia hayo mambo yote, na mna habari, yeye na mke wake walikaa maisha mazuri sana katika ile shamba. Lakini shida ilikuja wakati nyoka alipokuja kwa mama na akamdanganya, na alipomdanganya na wakajipata wao wawili Wamekula lile tunda ambalo Mungu alikuwa amewaambia kati ya yote hii usikule. Naye shetani nyoka alipokuja alimuonyesha mama kwamba Mungu alisema msikule hii, msiwe kama yeye. Unajua hata mtu akiwa amebarikiwa jinsi gani hawezi kuwa kama Mungu. Lakini shetani au nyoka aliwadanganya aliwaambia msikule hii, maana hangependa muwe kama yeye. So mama akachukua tunda akala, akapelekea mzee, wakala wote wawili, na Biblia inasema wakajipata wakiwa uchi, kwa sababu already wamemwasi Mungu, wakajipata hivyo. Na Biblia inasema walipojipata wako uchi, na Mungu alikuwa akiwatembelea. Nataka usikie hii. Na Mungu alikuwa akiwatembelea kama masaa ya saa 7 hapo. Adamu na mke wake wakasikia hatua za Mungu akija kuwatembelea. Na alipofika Adamu, naona mahali ambapo walikuwa wanakutana na God, ni kama Adamu alikuwa ameondokea sehemu ile. Mahali pao pa mkutano, yaonekana kana kwamba alikuwa ameondokea ile sehemu yao ya mkutano. Na hapo ndipo Mungu akamuuliza Adamu, toleo hapo. Dakika ino katoleo hapo. Hapo ndipo akamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu ndipo akapotea hiyo story ambayo tumesoma hapo. Tulijipata tukiwa uchi. Sasa tukatoroka au tukakukimbia kwa sababu tuko uchi. Nani aliwaambia mko uchi? Mungu akamuuliza maswali. Inaonekana kulikuwa na communication kati ya Adamu na Mungu, lakini hakuwa wanaona, Adamu hangemuona Mungu. Ni kana kwamba mahali pao pa mkutano hawakuwa pamoja. Tuwe hamwe. Ngai. Ndĩroria tuwe hamwe. Ni kama ile sehemu yao ya mkutano hawakuwa pamoja. Mahali ambapo walikuwa wanaonana ni kama sasa hawako pamoja. Na hapo ndipo Mungu anamuuliza uko wapi? Kwa sababu ameondokea ile sehemu yao mahali ambapo wanakutana. Na kile kilifanya aondokee sehemu yake ni kwa sababu ya ile dhambi ambayo au ile makosa au kujipata kwamba wako uchi, hivyo ilifanya amkimbie Mungu na aondoke kwenye sehemu yao ya mkutano.
Amen.
Na najua ukifikiria, I mean ukijua hiyo, hii itakusaidia sana kwamba kile kilifanya Adamu aondokee sehemu yao ya mkutano au amtoroke Mungu mpaka Mungu anamuuliza uko wapi, ni kwa sababu ya kujipata akiwa uchi.
Amen.
Hiyo tu. Na hawezi kukutana na God akiwa hivyo. So inaonekana hii ndio sababu ilimfanya akimbie. Leo nataka kusema hivi ninapo lay foundation ni kwamba wakati ambapo Mungu alimtengeneza mwanadamu, mtu, hata mimi na wewe, alipotuumba, nimesema aliweka kitu cha dhamana sana ndani yako ambayo ni pumzi yake, yaani uhai. Na hivyo inafanya tuambiwe, hiyo ndio inafanya tuambiwe kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nasema amen. Kwa sababu ndani yako kuna kitu cha dhamana, si matope peke yake, tote iliyokoragwo naguo, lakini kuna kitu cha dhamana sana. Na hicho kitu cha dhamana, nikwambie, Mungu anakitunza sana, anakiangalia, anaivalue, anavalue sana huo uzima aliweka ndani yako. Na hakuweka hivyo tu, sikiliza, aliweka hiyo uzima ndani yako, hiyo pumzi aliweka kwa sababu alipenda mwanadamu awe akimwabudu. Kwa hivyo hatukuwekwa tu hivyo ati uwe Uwe dada na ndugu katika Yesu na uwe ukifanya kile unachotaka. Hapana, Mungu alifanya hivyo kwa kusudi, na hili kusudi ambalo sana sana ni la kumwabudu na la kumtukuza na la kumfanyia kazi anayotaka. Wapendwa, unatakiwa uelewe hilo kusudi. Mungu hilo ndilo atakuuliza swali nyakati za mwisho, ati kiu gĩatũmire Ngai, kiu Ngai ekĩrire thĩinĩ waku, kiu kĩo Ngai agakũria, atakuuliza ako wapi? Leo huko wacha niwahubirie, nisaidie tu, hao watu wamekuwa wapole leo, nisaidie tu. Hata muone kasemi amen, hakuna mtu ananiambia amen. Sikiliza, kwa sababu usipoelewa hii yote nitakayohubiri leo haitakuwa ya faida kwako. Ngai ekĩrire mĩhũmũ ĩyo
Mungu aliweka pumzi.
ili wewe uwe mtu wa kumwabudu. Na wakati wote Mungu anataka jambo fulani liweze kufanyika, anakuwa na chombo ambacho anaweza kutumia hata bila kuuliza swali. Nigetha Ngai akorwo awe na chombo cha kutumia wakati anapotaka jambo fulani liweze kutendeka, ana chombo cha kutumia. Kwa hivyo mbele za Mungu, mimi pamoja na wewe, sisi ni chombo cha kutumika na Mungu. Nasema amen. Ngai enda kindu gĩa kũhũthĩra wakati anapotaka kufanya jambo fulani, hatakiwi atafutilie, kuna chombo ambacho anaweza kutumia hata bila kugharimikia,
Mungu akitaka chombo Amen.
kwa sababu ni yeye aliweka ndani ya mtu ili amwabudu na awe chombo ambacho anaweza kutumika. Sasa niulize swali hili, kwa sababu Mungu alikuumba wewe umwabudu na akakuumba wewe uwe chombo ambacho anaweza kutumika. Je, wakati ambapo Mungu anapotaka jambo fulani lifanyike katika ufalme wake, je, wewe unatumika kama chombo? Je, unapatikana? Kwa sababu unaweza kuwepo lakini haupatikani. Unaweza kuwepo lakini unakataa. Jambo moja wa hiyo, unajua mimi wakati wote nimekaa kanisani nimegundua kwamba kuna watu wako katika ufalme wa Mungu lakini hawawezi kutumika in that kingdom. Sikiliza. Na wengi wanapotumika katika ule ufalme hawatumiki kwa mpango wa God. Shetani anawatumia kama chombo kuharibu ule ufalme ambao wanatakiwa kujenga. Msalimie mtu high five. Muulize amesikia hiyo. Sikiliza tena. Mungu wakati wote anapotaka jambo fulani lifanyike, anastahili alitumie na akutumie, kwa sababu wewe si mali yako mwenyewe. Niliambia watu wiki hii mahali ambapo nimehudumu, nikawaambia wakati mwanadamu anapofikisha mwisho huduma yake ya God, kile ambacho kinamfuata ni kufa. Mundu arega gutungata kĩrĩa gĩkoragwo kĩmũikarĩtie nĩ gĩkuũ, tondũ ndarĩ na faida kwa Ngai.
Mungu mtu Mungu akikatumika, kitu kinachomkaisha ni kifo, kwa sababu hana faida kwa Mungu.
So wapendwa, Mungu alikutumia, alikuumba kwa kusudi. Andũ wega ũmenyage ũguo.
Ni vizuri ujue hivyo.
Na wakati tunapouliza uko wapi, Mungu anakuona wapi? Mungu anakutafuta uko wapi? Mungu anataka kutumia chombo chake, chombo chake kiko wapi? Mungu anataka kuabudiwa, nani atakaye mwabudu? Unagundua kwamba na kwa nĩ mũmenyaga kwa mũikaraga haha mbere no mũmenye maũndũ maingĩ mũno.
Kama mngejua, kama mnakaa hapa mbele, Ungejua mambo mengi sana.
Ithuĩ tũikaraga haha tũmenyaga maũndũ maingĩ.
Sisi tunakaa hapa tunajua mambo mengi.
Tondũ ũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, kila mmoja ako kanisani ya mwabudu Bwana.
Kwa sababu kaenda ukute.
Lakini unagundua kwamba kwa sababu mtu fulani hawasikizani na yule ambaye ameshika microphone, anakaa chini. Ngai, mradi zote
Mnasikia vile nasema?
anafanya nini?
Anakaa chini.
Kwa sababu nini? Kuna mtu ambaye hawaelewani na ndiye amepewa mic. Na niliwaambia kinaitwa kilongalonga. Ndiye amepatiwa hiyo mic. Sasa huyo mtu anaona siwezi kuendelea na sifa kwa sababu huyu hatuelewani. Not only that, kuna mtu ambaye anasikia kwamba leo kwa sababu tumekosana na fulani sitaenda hiyo ibada. Imagine. Ukiwa pastor utaona mambo mengi. Ukimuuliza mtu mbona hukuja church? Mimi niliona nisikuje kwa sababu ya 1 2 3. Niwaulize, wewe ni chombo cha Mungu au wewe ni chombo cha God? Ni Mungu alikuumba? Ni Mungu alikuweka pumzi? Ni Mungu alikupatia uzima au ni God?
God.
Wewe unatakiwa kuhudumu wakati Mungu amekwambia hudumu au wakati Mungu anataka hudumu?
Wakati Mungu anataka ni hudumu.
Mbona hamnijibu? Murege gucokia na muramenya ndegire guthi kuria kuga.
Ukatae kurudisha na nilikataa kwenda pahali kwa ajili yenu.
Sasa sikiliza. Wewe unakataa huduma na huduma ni ya God kwa sababu ya mtu. Sasa unajipata kwamba haupatikani mahali pako pa huduma. Haupatikani mahali ambapo Mungu anataka uwe. Na hii ndio inaleta swali, uko wapi ndeko?
Uko wapi?
Nginya hau nĩtwambĩrĩria kũmenya kĩrĩa tũrahunjia.
Tumeanzia kujua ile kitu.
Kama umeanza kugeta, hebu niinulie mkono niambie Bwana asifiwe.
Amen.
Ndakwĩra ũnjĩre Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kama umeelewa kusudi la wewe na Ngai, Ngai aroteithia andũ mamũmenye
Mungu asaidie watu wamjue.
na wajue makusudi ya Mungu kuwaumba.
Amen.
Kama watu wanajua, mimi ninataka kuamini kwamba tunaweza kuwa na kanisa la ajabu na ibada za ajabu, kwa sababu ni Mungu tunayemhudumia.
Amen.
Kuna wakati niliwaambia maneno haya, niyo no mothe the pastor,
Hata siku ya leo nikiwa mchungaji.
and a senior pastor
Na mkubwa mchungaji.
ambaye ameheshimika katika nchi, kuna kitu ambacho siwezi kufanya. Niĩ ndingĩtĩĩra Ngai atĩ rũcinĩ njuge atĩrĩrĩ ona ndikũhunjia.
Mimi siwezi ati asubuhi niseme sitahubiri.
Imagine ona mũthenya ũrĩa ngakua, to no ngakua,
Hata siku ambayo nitakufa, kwa maana nitakufa.
ndakua Saturday, Sunday, injiri ĩrĩa ĩkahũrwo gũkũ,
Nikikufa Saturday, Sunday, injili ambayo itahubiriwa tu hapa,
andũ no makaina tondũ nĩ Ngai magocaga.
watu watamsifu Mungu kwa sababu ni Mungu anamsifu.
Ĩ nĩ mũraigua onawe wakua Ngai no akagocwo, to tiwe tũgocaga, tũgocaga.
Unanisikia? Hata wewe ukikufa, Mungu atasifiwa tu. Si wewe tunasifu, ni Mungu huwa tunasifu.
So mimi siwezi kujifanya ati ni kwa sababu watu wamenikosea sijui nini, sijui watu nini, ati hapana. Mimi watu hawakuniita. Ni mũndũ ũrahenyeirie nĩ Ngai.
Mungu, mtu aliyeniita ni Mungu.
Na hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya hau, kongositi cia kĩroho cikinye hau, abrakmeta cia kĩroho ikinye hau, gũtirĩ kũgwa rĩngĩ.
Na wakati mtafika pale, akili za kiroho zifike hapo, akili za kiroho zifike hapo, hakuna kuanguka tena.
Tondũ wakati wote, sikiliza, Adamu anamwambia Mungu, tumejipata tukiwa uchi, ndio sababu tumejificha. Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmũũria, na no kwĩrĩte, nani amekwambia uko uchi?
Mungu kaendelea kumuuliza, na nani alikwambia?
Sikiliza Adamu vile alisema, yule mwanamke uliyeniletea. Remember, mara ya kwanza Alipoletewa mwanamke, hii nilihubiri sana, nilikuwa nikiunganisha harusi. Alipoletewa huyu mwanamke mara ya kwanza, sikiliza vile alivyosema. Adamu okira ũguo ĩ, kwa sababu alikuwa amelala.
Wakati Adamu aliamuka,
Okira ona Ngai amũreheire mũtumia,
wakati aliona Mungu amemletea mke, alisema haya maneno: Ona nyama za nyama zangu na mafupa mifupa yangu.
augire ciugo ici, onei nyama cia nyama ciakwa na mahĩndĩ ma mahĩndĩ makwa. But this time anamwambia God, yule mwanamke uliyeniletea.
Lakini hiyo
Alafu Mungu akamuuliza naye mwanamke, mwanamke akamwambia ni nyoka. Hukumu ikaanza. Gaida Mungu hakuwahurumia. Akamwambia wewe nyoka umehukumiwa hivi, wewe mwanamke umehukumiwa hivi, wewe mwanaume umehukumiwa hivi, na wakafukuzwa kwenye raha yao. Let me tell you, wakati mtu anakataa kukaa kwa position yake ile ambayo God anataka awe, let me tell you, huwezi kuona mazuri. Ngai nĩwe ũtũmaga tuone wega,
Mungu hufanya tuone mema.
Mwathani nĩwe ũtũmaga tũrathimĩke.
Mungu ndiye hufanya tubarikiwe.
No ndũngĩthiĩ gwetha kĩraha, huwezi kwenda kutafuta baraka mahali pengine. Kwa hivyo kuanzia leo, wapendwa, nataka kuwaomba kwa jina la Yesu. Mungu alikuumba kwa kusudi, alikuumba umwabudu, alikuumba uwe chombo ambacho anaweza tumia wakati anapohitaji.
Amen.
So wakati umeondokea mahali pako pa kazi na huduma, umeondokea position yako ambapo mnakutanaga na God na mnaongea. Rĩu thikĩrĩria ngwĩre ũndũ ũmwe.
Sikiliza hapa nikwambie jambo moja.
Tanjĩkai ũũ.
Nifanyeni hivi.
Ndamwĩkithia ũguo tondũ mũtiranjarĩria. Tanjĩkai.
Nimefanyia ili kwa sababu mniongeleshi.
Thekai ũũ na muge Mwathani arogocwo.
Semeni Bwana asifiwe.
Ũmũthĩ
Siku ya leo
ingĩtua thiĩ njeherere huduma,
nikijifanya niondokee huduma.
communication ile communication ambayo tulikuwa tuna communicate na God, yeah, imeondoka. Imeondoka. Hata siku moja nikisema nitasimama vile ninavyosimamaga na nitaleta ujumbe vile ninavyo, watu watanishangaa kwa sababu sitakuwa na upako, sitakuwa na mafuta, sitakuwa na nguvu, sitakuwa na kibali, kwa sababu already kibali kimeondoka wakati communication yangu na God ilipoondoka.
Amen.
Ũguo nĩguo gũthiaga.
Hivyo ndivyo huwa kunaenda.
Na ndĩmwĩre ũũ, Ngai ndagaga mũndũ wa gũtungata.
Na niwaambie hivi, Mungu hakosi mtu wa kuhudumu.
Ngai ndagaga.
Mungu hawezi kosa.
Nĩmwe niĩ kĩrĩa kĩgiragia make.
Unajua ile kitu ni akinisikia.
Hata jana nilimwambia Pastor Ann, nikamwambia kile kinanifanyaga nisistuke. Na ninaambiaga hata leo nimeambia wachungaji ambao walikuwa wamekuja kwa ofisi, nikamwambia mimi sistukagi. Hata mtu akikataa huduma mimi sistukagi. Kwa sababu nini? Ninajua wewe unakataa na Mungu alikuwa amejua mbeleni utakataa. Ngai kana Ngai alitukaga hĩndĩ ĩyo mũndũ auga, ai, ndikwenda.
Mungu anasema tu mtu anasema.
Sisi ndio tunastukaga. Lakini God hawezi kustuka.
Yeah.
Last week nafikiri si kuabudu hapa. Last week but one. Kuna pastor aliniambia, hey, kuja uchukue hii kanisa lako. Na juzi nilikuwa nimemletea tabernacle na ikajengwa ya 500,000. Lakini akaniambia, wewe kuja uchukue hii church yako. Lakini waambie Mungu anaabudiwa tu.
Amen.
Yaani mutiranyita.
Amshiki.
Ngai no areka atia? Hata ninyi washirika, wakati wewe unasema, hey, sitaabudu, mshahara anaongea.
Mnakutana mwingine akiingia.
Mwingine anakuja ili aweze kufanya kile alikuwa anataka kufanya, kwa sababu already God amekureplace.
Amen.
Ya Mungu ya kukuumba.
Amen.
Uelewe kusudi la Mungu la kukuumba na ujue wakati umeondokea your possession, si kumaanisha kwamba Mungu amekosa mtu wa kuongea naye. Nginya hau nĩtwaiguithania?
Mpaka hapo tumeelewa.
Sasa wewe uko kwenye sehemu yako, are you in your possession? Mahali wewe na Mungu mnakutanaga nĩ harĩ handũ ũthiaga mbere ya Ngai ũkera Mwathani Ngai, nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ waheire rĩ, ndahoya ũndathime.
Kuna mahali unaenda mbele za Mungu na muuliza Mungu, kwa sababu ya hii kazi umenipa, naomba tu Mungu unibariki.
Sijui kama mnajua, mimi nikiwa pastor ninaenda mbele za Bwana, ninamwambia Mungu, Mungu, kwa ajili ya hii huduma ulinipatia, ninaomba unibariki na fedha. Mungu ananibariki kwa sababu nayo huduma inahitaji fedha.
Amen.
Andũ makauga, "Ĩ, Ngai nĩatongire,
Watu wanasema Mungu alitajirisha.
nĩ Ngai ũtongagia mũndũ."
Ni Mungu hutajirisha mtu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Lakini nikiondokea kuna kitu kitapungua katika maisha yangu.
Amen.
So elewa your position na ulinde position yako, kwa sababu hapo ndipo meeting point yako na God. Kama ni wa praise and worship, that is your meeting point yako na God. Kama ni Richard accountant, hiyo ndio meeting point. Na Richard ndiye anatuombeaga tutajirike, na wanakutanaga na God. Areciria tiga Richard atatwĩraga onake nĩ mũtongu.
Na ninawaza kwa sababu
Kwa sababu kama Richard hatuambii, lakini ametajirika.
ametajirika.
Ka Ngai ndekũheaga.
Kwa Mungu akupei.
Ndĩreciria gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũthomaga ngathĩti mũthenya.
Hakuna mwingine ahusoma gazeti ya kila siku isipokuwa
Kwa Richard.
Simpigie Richard makofi mazuri please.
Amen.
You see, hii position Mungu amekuweka unamhudumia ndio inakusaidiaga kukufungulia mlango mwingine wa position nyingine ili akutumie kama chombo katika hiyo position nyingine.
Amen.
Mwaigua?
Umeelewa?
Tahutia mũndũ high five.
Hebu
Salimia mtu high five.
Sawa. Nataka tuseme hivi. Kuna possession au kuna nafasi ambayo umeipata katika maisha haya na Mungu anakutumia kama chombo, na kuna position nyingine Bwana anakupatia kiroho, Bwana anakutumia katika huo ulimwengu wa kiroho. Kuna position nyingine unaweza in your family, Mungu anaweza kukupatia position in your family. Unagundua kwamba katika jamii yenu wewe ndiye tu Mungu amebariki sana na jamii kabla hawajafanya kitu, na si eti wewe ni mzaliwa wa kwanza, yawezekana hata wewe ndiye wa mwisho, lakini Mungu amekupatia position katika familia hiyo. Au wewe ni mzaliwa wa pili na wa tatu, lakini kuna mzaliwa wa kwanza na wa pili, lakini hawatumiki, lakini wewe umepewa nafasi kwa hiyo jamii na Mungu anakutumia kuwa baraka in that family.
Amen.
Sijui kama mnajua hivyo. Tondũ ũkoraga andũ aingĩ tondũ nĩ maheo family-inĩ yao
Kwa sababu unakuta wengi kwa sababu wamepewa nafasi kwa familia yao.
ati asubuhi Wanjikũ nĩ akũhũrĩire thimũ thaa 7, Kamau nĩ akwĩrire ndirĩ na irio, hwaĩ-inĩ mũthee nĩ akwĩrire mathĩna make, mami nĩ akwĩrire mathĩna make, ũgakinya handũ ũkauga atĩrĩrĩ, karĩ o niĩ.
Wanjikũ amepiga simu saa 7, Kamau amesema hana chakula. Jioni baba amesema shida zake, mama amesema shida zake. Unafika pale unasema kwani ni mimi tu?
That is very bad.
Ilikuwa ni vibaya sana.
Hiyo ni position umepewa, hiyo ni nafasi umepewa. That is your meeting point na God because of that family. Ndũkananegene rĩngĩ.
Usipige kelele tena.
Ona ta rĩu ũngĩkorwo kanitha-inĩ,
Hata ukiwa kwa kanisa
ninaona kuna watu wanaimba sehemu hii, alafu wengine wakiitwa wanakuja, alafu wengine wakiitwa wanakuja. Ndũkanauge atĩrĩrĩ, karĩ o niĩ.
usiseme kwani ni mimi tu.
Ona kũngĩhoteka gĩa na meeting point nyingĩ na andũ aku,
Hata kukiwezekana kuwa na nafasi nyingi na watu wako.
uwe na position nyingi na God, na usiondokee hizo positions, maana wakati utakapoziondokea hamtakutana na God mahali ambapo mnakutananga.
Amen.
Tarudi njĩraga Ngai ndathima so that I can be a blessing.
Naambia Mungu nibariki na Mungu anibariki.
Na rĩkorwo Ngai ahe milioni ũmũthĩ,
Na kama Mungu amenipa ni milioni,
Ngai atue meeting point yake
Mungu anipe fanye nafasi yake
nĩ ũndũ wa kũhe athĩni, ahe milioni ndĩmagaĩre, ingĩmagaya Na wĩhokeku
kwa ajili ya kupea na maskini, anipe milioni ni wagawie. Nitawagawia na uaminifu
na ndĩtigĩrie 100.
na nibakishe 100 yangu.
Ngai wa igũrũ, nĩ mũraigua?
Mungu wa mbinguni, unasikia?
Heane 900 ndĩtigĩrie kĩ?
Nipeane 9, nibakishe elfu mia moja.
Arabu rũciũ ndĩmwĩre Ngai athĩni itiathiru, ane igĩrĩ.
Alafu kesho nimwambie Mungu, maskini hawajaisha. Aya, nipatie 2, milioni 2.
Na ndingĩrũgama njuge atĩrĩrĩ, karĩ o niĩ ndĩgayagĩra athĩni.
Na sitasimama niseme mimi ninawagawia wa maskini.
Ngai no athiĩ kwĩ Richard, no athiĩ gwĩ chairman na mũtumie.
Si aende kwa Richard, aende kwa kiongozi.
Na nĩkĩo muonaga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ warĩ rĩu ndarĩ,
Amen. Unakuta kuna mtu mwenye alikuwa na mali sasa hivi hana.
kwa sababu meeting point yake na God aliondokea, na leo Mungu anamuuliza uko wapi?
Amen.
Kuendeleza uhusiano.
Amen.
Leo Mungu anauliza uko wapi, muendeleze uhusiano. Sijui kama utasema niko hapa, au utasema ni Kamau alinikwaza, au utasema ni Wairimu alinikwaza, au utasema ni pastor alinikwaza. Rĩu ndingĩtũma atĩ Ngai aigue tarĩ ũndũ auga.
Hiyo itafanya Mungu asikie ati ni jambo kubwa umesema.
Kwanza Ngai onaga wana.
Mungu anaona utoto.
Nona andũ arĩa mahĩngagwo mũno.
Unaona watu hukwazwa tu hivyo ovyo ovyo.
Na ni vyombo ambavyo Bwana anataka kutumia. Bwana hawaoni vizuri. Na I'm telling you, ona wakorwo ngũkwĩra andũ arĩa mahĩngahĩngagwo, kĩngĩ gĩkiumĩra nĩ ũhĩngirwo, kĩrĩa gĩkiumĩra nĩ ũhĩngirwo, kĩrĩa gĩkiumĩra nĩ ũhĩngirwo, nĩ ũtigire wĩra wa Ngai.
Hata kama wewe unakwazwa tu ovyo ovyo. Mimi ikitokea umekwaza, ingine inakukwaza, umeacha kazi ya Mungu.
Reke ngwĩre, ndũkarĩkĩrĩria wĩ wa Ngai, ũgakinya handũ Ngai anoge nĩwe.
Wacha nikwambie, utafika pale Mungu achoke kwa wewe, kwa ajili yako.
Ũrĩa anogete nĩ igana na akamatiga na akoya angĩ, angĩ akoraga,
Unafikiria amechoka na amewacha, amechukua wengine. Wengine anaua, wengine wanainua,
angĩ akatũma maciaro na akamakũria na akamakũria na ihenya, kana agathiĩ akoya chokora agatwara Amerika, agacoka gũkũ arĩ mũndũ.
wengine wanazaliwa na wengine wanakuwa kubwa, ama anachukua chokora anapeleka Amerika, anarudi hapa akiwa mtu mzuri.
Rĩciria Ngai angĩka maũndũ maigana ili afanye kile anachotaka.
Mungu anaweza tenda mambo mangapi? Amen.
Na mimi leo ninaomba Ngai nĩndamũhoya kũrĩa guothe kwĩna mathĩna, ũngĩkorwo kũrĩ andũ amahete wĩra na nĩ maregire wĩra, ũmũthĩ ndahoya ndĩ kĩgongona-inĩ, Ngai arotũtũmĩra aruti a wĩra.
Mungu nimemwomba mahali kuko na mashida, kama kuna watu walikuwa na walikataa kazi, nimeomba nikiwa kwa madhabahu, Mungu atutumie watu wa kufanya kazi.
Uko wapi? Ũrĩ o harĩa Adamu ehithire kamũtĩ-inĩ,
Uko pahali Adamu alijificha kwa bustani, alijificha kwa bustani.
ahithire kamũtĩ-inĩ, ndĩ haha mũtĩ-inĩ ndĩhithĩte.
Niko hapa bustani nimejificha.
Usijifiche tena, tokea leo, kuanzia leo, because kuna mambo mengi ya kufanya. Niĩ nĩ ndahoya mũcoke wĩra.
Mimi nimeomba turudi kwa mwenye alikuwa ameondokea kazi arudi kwa kazi.
Mũndũ wothe ũrabutĩte wĩra acoke kĩ? Nĩnguoya nĩ ũngĩoya guoko igũrũ uge wĩra. Mũndũ wothe ũrebutĩte wĩra acoke, tondũ he kĩndũ kĩmwe ndĩkĩtie kũmenya,
Kazi. Mtu ambaye alikuwa ameondokea kazi arudi. Na jambo moja nimeshajua, Mungu aondoshe mtu kwa kazi.
Ngai ndabutanaga wĩra, nĩ caitani ũbutanaga wĩra.
Shetani huondosha mtu kwa kazi.
Hebu salimia mtu high five, umwambie Ngai ndagakubuta wĩra. Mwambie Mungu hata kufuta kazi.
Mungu hata kuvuta kazi.
Mwambie Mungu hata kuondoa ile position alikuweka. Ndomwire, mwambie Mungu hata kuondoa ile position yako, hata kuondoa ile kazi unafanya, Mungu hata kuondoa, lakini shetani atakuondoa na ataingia ndani ya mtu ili akuondoe.
Usimwambie. Amen.
Na ndakaingĩra thĩinĩ wa ng'ombe,
Hata ingia ndani ya ng'ombe.
ndakaingĩra thĩinĩ wa hiti.
Hata ingia kwa ofisi.
Ah!
Hapana.
So kuanzia leo angalia position yako na uilinde hiyo position, kwa sababu Mungu amekuweka hapo kwa kusudi, na hiyo ndio inafanya uheshimike.
Amen. Amen.
Nĩ mwaigua?
Unasikia?
Gaka no mũhaka ndĩmwĩre kĩrĩa gĩtũmaga wone ũgĩtĩo,
Hii lazima msikie. Ukiona unaheshimiwa,
Ngai angĩeheria hanini,
Mungu akiondosha hii jambo kidogo, unasikia?
ĩ nĩ mũraigua? Ona ũngĩkorwo ũthiaga na ngari ĩrĩkũ, ũikaraga mũciĩ ũhana atĩa, wĩkaga atĩa, Mungu akiondoka dakika moja, ninaambiaga ani anapewa heshima ya bishop, ya mama, anaitwa majina mengi, mama.
Hata kama huwa unaenda na gari aina gani, unakaa nyumba aina gani, unafanya namna gani,
Sikiliza, Nginya ũkona mũndũ akĩmũgeithia.
Unaona mtu akisalimia,
Rĩu mamu mamu wĩ mwega.
"Mama, uko salama?"
Lakini bishop akiondoka kuwa bishop na kuwa bishop mwingine, andũ marũgaga hau.
Watu wanaruka pale.
Ndiũĩ kana nĩmuonire Kibaki akĩnengerwo rũhiũ nĩ Moi.
Uliona Kibaki akipewa kisu?
Nĩmuonire mũthigari wake ũrĩa ekire?
Uliona askari yake vile alifanya?
Ah, nĩmũranjarĩria kana mũtiranjarĩria? Alifanya aje?
Aliruka.
Eh? Alipokuwa na Moi alikuwa very faithful kwa sababu Moi anapanga, lakini Moi alipopeana kwa Kibaki, hata kama Kibaki ako kwa wheelchair, Ngai wa igũrũ
Bwana wa mbinguni
kĩraũni gĩathire kwĩ Kibaki, hata kama ako kwa wheelchair, naye Moi akapata mtu ambaye hata hana uniform,
na Kibaki, hata kama kwa Amen.
kama hamkuwa mjue hivyo.
Amen.
Na kuanzia wakati huo Kibaki saluti zote ni za nani? Kwa sababu ndiye anaupa
Anapanga.
hiyo position yako ambayo Bwana amekuweka kama mzee wa kanisa, ilinde. Unaona vile tunakuita chairman, lead that position. Kuitwa kiongozi wa men, lead hiyo position.
Amen.
Kuitwa mama kanisa, lead that position. Uilinde. Unaona hiyo hata protocol team unaingia ingia ile ofisi yako. Gari. Siku ile mtaondolewa hiyo upanga, hata hiyo ofisi mkaugaga na ndio twaingia kawo.
Unajua tulikuwa tunaingia hapa.
Kana ndivyo.
Ama sio kweli?
Tulinde hiyo kwa sababu hiyo ndio imetupatia hiyo position, na nimesema ni mahali pa kukutana na Mungu.
Amen.
Ngai amũrathime.
Bwana na wabariki.
Na mũndũ wothe ũtarĩ ũndũ ekaga,
Mtu yeyote ambaye hafanyi jambo lolote,
we atũraga kamũtĩ-inĩ enjaga
yeye anakaa kwa bustani akiwa uchi
kĩroho, in the spirit.
kwa kiroho.
Rĩrĩa mũndũ atiga ũtungata wa Ngai,
Wakati mtu amewacha utumishi, huvuliwa mavazi hayo yote ya kiroho.
arutagwo nguo ĩyo yothe nje. In the spirit akoragwo enjaga.
Katika kiroho huwa uchi.
Heshima zote zinamwondokea.
Amen.
Nake mũndũ ũtarĩ ũndũ ekaga, kũrĩ andũ matarĩ ũkĩmoria position yakwa in the ministry,
Naye mtu ambaye hafanyi jambo lolote, kazi yako ni gani kwa huduma? Hana.
niĩ ndiũĩ.
Mimi sijui.
Nĩ mũndũ ahunjagĩrio Monday, ena mĩaka 100 kuma rĩrĩa ahonokire,
Mtu anahubiriwa Monday, anahubiriwa, ameokoka miaka mingi sana kutoka siku ya emergency
kuma hĩndĩ emergency, na ndoĩ we position yake in the ministry.
na hajui nafasi yake kwa huduma ni gani.
Na andũ acio nĩ ũru mũno, tondũ nĩo ngoma ihũthagĩra.
Na hao watu ni wabaya sana, kwa sababu shetani anawatumia.
Caitani angĩenda kũhũthĩra mũndũ nĩgetha kanitha ũthingithĩke, aendagi kwa mtu aliye na position.
Shetani akitaka kutumia mtu ili kanisa itingizike.
Anaenda kwa mtu ambaye hana position, anaweka roho ya masengenyo ndani yake, anamsengenya.
Amen.
No ũrĩa mũnjukaga
Unaona vile mnanisengenya nyinyi,
ana mũtinjuka tondũ mtu ambaye ako kwa position na anajua kuna connection ya position hii na hii.
amu nisengenyi kwa sababu
Are you together?
tuko pamoja.
Tanjĩka hiyo.
Ifanyeni hivi,
Mũndũ ũrĩa ũrũgamaga haha, mũndũ ũrĩa ũinithagia haha, mũndũ ũrĩa ũhũraga vyombo ici, mama kanisa, mũtongoria ũcio ũngĩ wa mũtaa, icio nĩ obici imwe.
mwenye husimama hapa, mwenye huimbisha hapa, mwenye hutusaidia kwa vyombo, mama kanisa, kiongozi wa mtaa, hiyo ndio ofisi moja.
Na nĩ hinya mũno gũkorwo mũthuri wa kanitha oete ihiga ahũre position ĩyo ĩngĩ,
Na ni vigumu sana kukuta mzee akipiga position nyingine, lakini anapewa na mawe,
no nĩ aneagwo ihiga, no aneagwo ihiga nĩ andũ arĩa matarĩ ina.
anapewa mawe na wenye wana huduma ndani yao.
Basi hivyo ndivyo kanisa shetani anafurugaga kanisa, na hawezi tumia mtu aliye kwenye position, lakini mtu aliye kwenye position anapeagwa jiwe ajifuruge.
Amen. Amen.
Wakorwo ena ũrimũ rĩ, akeyũkĩrĩra.
Ukiwa na ujinga anajiinukia.
Na rĩu praise and worship no mokĩrĩre mũhũre wa keyboard.
Sasa president worship wanaweza inukia mpiga vyombo.
Sasa wakiinukia huyu Na asicheze leo. Ngai wa igũrũ nĩ mũraigua? Ni kina nani wataumia? Tunaonaga John kama hakuna kazi anafanya, siku moja akikosa, eh?
Inaleta shida
Mashini zinaungua. Hii yote ni position moja ya gutigirira Ngai nĩeka atĩa?
ya kufanya Mungu asifiwe.
Amehudumiwa. Kwa hivyo kuanzia leo, hebu salimia mtu muulize, wewe unakuwa position gani?
Wewe
Unakutaniaga na God position gani?
Amen.
Sikilizeni, nitamalizia kwa kutaja kile ambacho nitakuwa, I was just laying that foundation ya kile ambacho nitakuwa nikifundisha. Kuna aina nyingi za ministries ambazo mtu anaweza kuwa na mojawapo. Kwa mfano, kuna ministry ya intercession au ya intercessory. That is one of the ministries. Na hapo ndipo Mungu na mtu wanakutanaga. Sikiliza, si unagundua kwamba siku moja Musa, kwa sababu alikuwa na hii ministry, aliongea na Mungu akamwambia, Mungu, ukimaliza hawa watu, mataifa wote watasema uliwatoa huko uje wamalizie hapa, na watasema wewe hauna nguvu. Mungu akagairi. Hii ministry ina nguvu. Tiga ũrĩa andũ maituaga atĩ
Sio vile watu mnajifanya mimi ni mwombezi.
mimi ni mwombezi. Ministry ya uombezi nitawafundisha hiyo ministry ya uombezi inakuwaga aje.
Amen.
Amen. Hey. No kĩrĩa kĩa bata nĩ harĩa mũcemanagĩria na Ngai.
Ile ya maana ni mahali ambapo mnakutana na Mungu.
Ĩta mũcemanagĩria na Ngai ũgĩthaithana ĩĩ.
Mnakutana ukimwabudu Mungu husikia kuabudu kwako.
Ngai nĩaiguaga mathaithana maku ĩĩ. Kuna ministry ingine ya kuhubiri na kuna ministry ambayo ningependa Mungu anisaidie niwe hapa Sunday ndio nitaanza nayo, ministry ya reconciliation. Hiyo ndio nitaanza nayo Sunday. Na hii ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana kwa sababu ni mojawapo ya ministries ambazo hazipatikani and especially in our time, kwamba kuna mtu anaweza kuunganisha huyu na yule, eh? Au kurudisha mtu katika njia ya haki. Hizo zote ni ministries ambazo nitakuwa nikizihudumu au nikihudumu siku hiyo, Mungu akitusaidia tutaanza hapo. Lakini leo uko wapi? Unakutanaga na Mungu wapi? Je, ile sehemu ambapo mnakutana na Mungu na unaomba, eh? Tarĩu Monica ũcemanagia na Ngai ha?
Monica, unakutana na Mungu wapi?
Programu-inĩ, as a program. Magi ũcemanagia na Ngai kũ? Praise-inĩ na ũgĩthambia obici mũgacemania na Ngai kũu. Na ndũkanathambie ona arĩa mathambagia kanitha nyina irimũ athiĩ.
Hata wenye huosha kanisa, Mama Imo alienda wapi?
Mama Irimũ alienda wapi? Eh? Alikuwa first service. Unaongea wakati unaosha church, hii ni meeting point yako na God.
Amen.
Mama Dirito, Mama Maina na wengine. Nyinaji.
Mama Jimmy,
Mrĩa mũraruga gacai.
wakati unapika tu chai,
Karathimagei.
mnaibariki, msikapigie kelele, hata kama kuna moshi, mnaibariki.
Mũtigakanegenere. Onakorwo kwĩna ndogo. Karathimagei. Ĩyo nĩyo meeting point yanyu na Ngai.
Hiyo ndio nafasi yenyu ya kukutana na Mungu.
Mama kanisa, meeting point yako ni mahali ambapo unahudumia.
Mama kanisa ni pahali unahudumia wazee,
Wazee wa kanisa the same. Chege. Unaona mwako ni wako na pesa ta iraga.
hata ukiona mjengo unaendelea lakini pesa unakosa.
Usitupe mikono. Wewe tuombe tupate pesa.
Amen.
Kwa sababu Mungu atatangulia na wewe.
Amen.
Atanatuhe ambagĩrĩria na
Kabla atupee wewe, anaanzia na wewe, na Mungu atende vile katika jina la Yesu.
na Ngai aroekaga ũguo in Jesus. So Mungu awabariki. Hebu salimia mtu muulize position yako mnapokutanaga na God ni gani? Na uhakikishe amekwambia.
Position yaku mũcemanagĩrĩra Ngai ha? Nĩũramenya ona haha ũrĩ opposition.
Alafu muulize swali la pili. Muulize swali la pili.
Amen.
Uliokuwa kama
Uko kwenye position ama uliondokea?
Muulize Ngai arakuona kũ? Swali la tatu.
Mungu anakuona wapi?
Mungu wetu awabariki sana. Si umejua, si unaona position yake?
Nake nĩ ũndũ wa ũguo ekaga.
Mungu anakutana na yeye kwa sababu ya vile anafanya.
Na wewe, Bwana asifiwe.
Amen.
Usimwambie wewe ũtinda ũgĩthiĩ hau madhabahu-inĩ.
Wewe unaenda ukiendaenda pale kwa madhabahu, ukiona mtu anakuambia vile, umwangalie na macho, wamekeza lingine, unaona huyu hayuko hapa kwa nia mzuri, au tuko ufalme mmoja.
Na ũngĩkona mũndũ akwĩra ũguo, mũrorage na maitho, mwĩkĩre mangĩ, kĩra mangĩ, ũkona ũyũ ndarĩ gũkũ na gĩtũmi kĩega, no ũyũ tũtirĩ ũthamaki ũmwe. Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Gũtirĩ mũndũ ũhũraga ũthamaki ũrĩa arĩ.
Hakuna mwenye anainukia.
Salimia mtu high five, mwambie hakuna mtu anapigana na ufalme ambaye ni wake.
Amen.
Kwa hivyo mkiona kwaya hapa, hawa ndio ufalme wetu.
Amen.
Acio nĩ aitũ na nĩ meeting point yao na Ngai.
Nafasi yao kukutana na Mungu.
Haleluya!
Amen.
Mnawatunza, mnawaheshimu because hiyo ndio meeting point yao na God.
Amen.
Na rĩrĩa mũndũ ora
Na wakati mtu ametoroka, hata akiwa anasikia
ona angĩmumbũrĩra nĩaiguaga he kĩndũ kĩritũ mũno kĩmwehereire.
kuna jambo ngumu sana imemwondokea.
Kũrota kũrĩa arotaga na Ngai arotaga rĩ,
Ndoto huwa anaota na
tondũ Ngai aheaga mũndũ iroto rĩrĩa e thĩinĩ wa that possession.
Mungu hupa ndoto wakati Mungu.
Are we together?
Amen.
Mtu anapewa ndoto, anaota na mambo ambayo anatakiwa kufanya akiwa kwenye sehemu yake ya kazi.
Amen.
Aheagwo iroto cia gwaka mũciĩ.
Apewe ndoto za kujenga nyumba.
Mũtumia angĩũra gwake nĩeheraga sehemu yake ya harĩa macemanagia na Ngai, agĩaka mũciĩ wake.
Mke akitoroka ameondokea nafasi yake mahali huwa anakutana na Mungu akijenga nyumba yake.
Nĩ mũraigua?
Mnasikia?
Ndwakĩkaga
Haijengeki tena,
na iroto ndagĩaga nacio.
na ndoto hatakuwa nazo tena.
So ni vizuri linda sehemu yako ya kazi. Ũrora igũrũ. Rĩu rĩ, okorwo ndimũhunjĩirie rĩ,
Kama niwahubiria,
nĩ mwaigua?
mmesikia, ambia mwenzako hivi,
Tera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩkaga kwa Ngai,
vile unafanya kwa madhabahu
ĩkaga ona rĩrĩa maũndũ me maritũ,
ufanye mpaka wakati mambo ni mazito, kwa sababu hapo ndio ndipo Mungu hukutana nao.
tondũ hau nĩho Ngai acemanagia nawe. Hivyo ndivyo Bwana umetuambia siku ya leo, na ninaomba Bwana tusaidie yule mtu ambaye amekimbia sehemu yake ambapo wewe unakutana na yeye, ninaomba Bwana uturejeshe.
Amen. Amen.
Wale ambao Mungu ameondokea kwa sababu ya dhambi, naomba Bwana urejesho. Wale ambao Bwana wameondoka kwa sababu ya kutojua, ninaomba urejesho. Bwana, turejeshe sehemu yetu ya huduma. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.